Kuna wakati tukiwa tumefungwa, macho yetu hayaoni, hayatambui vinavyotembea nje. Tunatembea kwenye neema zaidi kuliko tukiwa tunaona, na ndio maana unaweza ukaishi chini ya kiwango cha mshahara fulani, lakini ukiwa umefungwa macho utaishi, utakula, utatembea, utajenga. Siku ukifunguliwa macho kwamba hivi kumbe mimi mshahara wangu hautoshi, imekula kwako. Siku moja kuna mhubiri mmoja nampenda sana, Bishop David Oyedepo, wakamweka kwenye jarida la Forbes, wakasema huyu ndio mhubiri tajiri duniani ambaye kiwango chake cha fedha, wakataja kiwango cha fedha anachokimiliki pale walichokikadiria wao. Aliposikia yeye anasema hapana, mimi hicho kiwango cha fedha mlichokiandika sio, hicho ni kidogo sana, hicho sio kiwango mimi nachokimiliki. Sasa wakati wanadhani